And Tabernacles.
Na anasema sababu ni kwamba ili mradi hekalu lilikuwepo, Wayahudi walikuwa wanaenda mara tatu kwa mwaka kule hekaluni kufanya ibada, siku ya Pasaka, yaani siku ya kutoka Passover, alafu siku ya Pentekoste na what is the other?
Tabernacles.
Na Tabernacle ni
Tabernacle Feast.
sikukuu ile ya mabanda, ya vibanda, ni ya Kiyahudi, sisi hatuifahamu, hatuifundishagi, hatujifunzi.
So if you go to the temple to pray 3 times a year, you don't need to pray in the synagogue.
Kwa hiyo kama una fursa ya kwenda kuabudu hekaluni mara tatu kwa mwaka, huna haja ya kujitaabisha na ibada katika masinagogi.
Today the Jews pray 3 times a day, in the morning, afternoon, and in the evening.
Lakini siku hizi Wayahudi hao wanafanya ibada mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Na Wakristo muda wote, sisi tunaomba muda wote, ndio?
Okay, let's go. This synagogue?
Yeah. You say during the time of Jesus.
This, okay. You know what he's asking. Yeah. Before Elazar ben Yair time, this was a stable for the donkeys.
Eh?
Yeah. This was a stable for the donkeys in King Herod time.
Okay.
Haya. Tuliposimama ndio mahali Warumi walipopatia upenyo wa kubomoa hii ngome ya wale vijana wa Kiyahudi. Na anasema ukiangalia kule ng'ambo utaona, umeona zile kama steps ndio walikokuwa wamesimama na kuinua lile mashine lao tuliloliona, wakapigiza hapo eneo hili hapa ndio pakafunguka.
The Romans need to build this ramp 2.5 months, and to break the wall, it took them a few days.
Kwa hiyo anasema kwamba kujenga hizo ramp anazozielezea iliwachukua kama miezi miwili na nusu. And it took them how long to break it?
To break the wall a few days.
Iliwachukua siku chache tu kubomoa hapo.